Yes, mwanamchezo, natumai umzima wa afya kabisa. Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Viwanjani Sports HD, ujipatie taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani na tetesi mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza, na usipitwe na taarifa mbalimbali za kimchezo na tetesi mbalimbali, please subscribe, like, comment na view video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Mwanamchezo, ni katika harakati za kuboresha vikosi vya vilabu mbalimbali barani Afrika ikiongozwa na Simba Sport Club, Young African na Azam Sport Club. Vile vile mwanamchezo, Simba Sport Club ambao wako kwenye harakati kubwa ya kuboresha kikosi chao, washaanza maboresho kwa kuwapa thank you baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa nao kwenye msimu ujao. Pia wapo kwenye harakati za kupata saini za wachezaji mbalimbali. Sisi leo tunakuambia wachezaji ambao wanaachwa na Simba Sport Club na wanaosajiliwa na Simba Sport Club kuelekea dirisha kubwa hili la usajili, ambapo hadi sasa wameshaachana na wachezaji wanne wakiongozwa na Captain John Bocco na Idi Chilunda, mwingine ni Saido Ntibazonkiza, na hapo jana waliachana na Luis Jose Miquissone. Pia na leo wataendelea kuboresha kikosi chao, lakini ya chini ya kapeti zipo taarifa mbalimbali na tetesi kadha wa kadha. Hizi ni kwa 100%, kwani wako kwenye harakati za kupata saini ya kiungo mkabaji anayekipiga katika klabu ya Hafia FC ya Guinea, na si mwingine Mohamed Damaro Camara mwenye umri wa miaka 22, ni kijana kabisa huyu kwenye soka. Hivyo Mohamed Dewji ameenda kuipata saini ya mchezaji huyo kiungo mkabaji ambaye atakuja kusaidiana na Fabrice Luamba Ngoma ambaye anatajwa kubakia na kusalia kwenye viunga vya mnyama ili kuweza kufanya vizuri kwenye msimu ujao 2024 2025. Hivyo Mohamed Damaro Camara ana uwezo wa kucheza kiungo mkabaji, pia anaweza kucheza kama namba 4, yani mlinzi wakati. Vile vile ana uwezo wa kumiliki mali, kudribble wakati timu ikiwa ina mpira. Vile vile huyu Mohamed Damaro Camara ni chaguo sahihi la Simba Sport Club, kwani msimu huu wameonesha hawana kiungo mkabaji typical ambaye atakuja kuisaidia timu ya Simba Sport Club. Vile vile kuna taarifa kuwa Sadio Kanouté ataondoka kwenye klabu hiyo, hivyo Mohamed Damaro Camara atakuwa mlisi na mbadala sahihi kabisa wa Sadio Kanouté ambaye anatajwa kuondoka kwenye klabu hiyo. Hivyo mwanamchezo, sisi tunakuletea taarifa kabambe kabisa, kwani huyu Mohamed Damaro Camara ni tayari ashatia wino kwenye wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ili kuja kuitumikia kwenye msimu ujao 2024 2025, kwani ana uwezo mkubwa, anacheza vizuri, kwani msimu huu kaonesha kiwango kikubwa sana akiwa na timu yake ya Hafia FC ya Guinea, kwani atakuja kuisaidia Simba Sport Club kuelekea mashindano yote 2024 2025 ya NBC Premier League na mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hivyo mwanamchezo, tuambie una maoni gani kuhusu Simba Sport Club na kusaini huyu mchezaji kiungo mkabaji Mohamed Damaro Camara kuja kuitumikia Simba Sport Club. Simba wako kwenye eneo sahihi au ndo wamepotea kabisa kuhusu sajili hii ya Mohamed Damaro Camara kuja kuitumikia Simba Sport Club? Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na channel yetu ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani kwa 100%, kwani sisi sio tetesi tena, ni 100% kabisa tunakuletea ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimchezo. Ugusa hicho kikengele cha neno subscribe na uweze kupata taarifa mbalimbali za kimchezo. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara, ili uwe miongoni mwa wanafamilia wa Viwanjani Sports HD. Tafadhali, asante.